Naam, wanapolimana hao mibabe wa kisiasa katika majengo ya mahakama, bado kuna kesi nyingine ambayo imepelekwa katika majengo hayo hayo ya mahakama, nayo inahusiana na uwakilishi sawa wa jinsia. Mtazamaji, unavyojua ni kwamba hapo kesho wale wabunge wote washindi, wale wabunge na wabunge wa mabunge ya wadi ama ya kaunti watakuwa wakichapishwa rasmi, majina yao yatakuwa yakichapishwa rasmi katika gazeti rasmi la serikali hapo kesho. Lakini ni wakati ambapo bado kuna kesi mahakamani ambapo bunge limeshtakiwa, na ndiposa tunataka kuangazia hili litakuwa na athari zozote katika kuapishwa kwa wabunge. Na ndiposa leo studioni tuko naye Josephine Wambua Mong'are ambaye ni mwanachama wa muungano wa mawakili wanawake nchini FIDA. Hujambo?
Sijambo Zubeida.
Karibu sana.
Asante.
Mliamua kwamba haijatekelezwa bungeni, sasa mchukue hatua ya kuingia mahakamani. Je, kesi imefikia wapi sasa?
Kesi kuna ile tunaita mention kesho kutwa Thursday, ambaye tutaenda kupewa maelekezo na koti vile tutaendelea, sababu wakati huu tunaomba koti, kama unakumbuka kulikuwa kesi ile iliamuliwa na Justice Mativo ambaye alipea ile mbunge ilikuwa 60 days. Na wakaambiwa wahakikishe sheria imetungwa na imepitishwa ya kuonyesha vile hii kitengo cha 1/3, theluthi moja kwa tatu, itakuja kutekelezwa. Sasa hiyo haikufanyika, wakaenda nyumbani, bunge likavunjwa. Lakini sisi kwa sheria tunasema bunge ni moja, hakuna bunge mbili. There is only one parliament. Kwa hivyo hata kama bunge hiyo imeenda nyumbani, bunge as an institution iko. So tunaomba mahakama kwa wakati huu ihakikishe bunge imepewa how do I put it? Kuna sheria tunasema wapewe order ya mandamus. Order ya mandamus ni kusema order ya perform, it's like to perform an administrative act. Wahakikishe hiyo sheria imewekwa, na pia kwa hii kesi tumeweka IEBC. Tunasema IEBC iko na wale wanaitwa party list. Wanaweza kwa sababu wao ndio wako na jukumu ya kuhakikisha nani anaenda bungeni. Wanaweza kutumia hiyo party list sababu wale wamama kwa wakati wanahitajika ni wachache. Tuko na wanawake 23 wale wamekuwa nominated. Na tukitumia ile formula ilikuwa tunahitaji only 41. Senate tuko na wanamama tatu ambao wako elected, lakini tuko na spaces 16 za nominated women. Tukiongeza hao tutahitaji wamama wawili, sababu tulikuwa tunahitaji wamama watano wa Senate na Parliament tunahitaji 1/3. Tukiongeza wale 47 wa counties na tuongeze hawa 23, we only need I think 39. Ndio kwa both houses, Senate and National Assembly, tunahitaji 41. Kwa hivyo tunasema sababu IEBC iko na hizo list na kila chama ilikuwa inaombwa ipeane list, a full list about 20 people for nomination slots. Hao watu wako, hakuna haja ya kwenda kurudi nyuma kwanza kusema political parties walete majina. Koti ikiamua na IEBC ikipewa uwezo wa kujaza hizo pengo inaweza jaza.
Lakini kwa mujibu wa sheria, IEBC na mamlaka yoyote ya kushawishi jinsi ambavyo uteuzi wa vyama unafanywa.
IEBC imeteuliwa na constitution. Constitution imesema hakuna nyumba ya parliament ama senate inatakana kuwa na 1/3. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe they are duty bearers. Sababu hiyo katiba imewekwa hiyo kipengele ndio imesimamisha IEBC kama electoral management body. Na ndio iko na uamuzi kwa wakati huu kuna nomination slots 12 za National Assembly. Au majina yote yako IEBC. Kuna nomination 18 za Senate. Majina hao yatatoka wapi? 20 actually. Au majina yote iko IEBC. IEBC ndio iko na taratibu. Na ndio tumeenda kotini tumesema IEBC ikiamuliwa na koti ijaze hizo pengo, sababu parliament imekataa kupeana inaitwa formula. Ukikumbuka Bikome, kama unakumbuka last year 2016 wakati parliament ilikuwa na ile tulikuwa tunaita Duale 1 na Duale 2 bills. Tulifanya kazi juu chini na hiyo bill ikaenda mpaka parliament na ikakuwa voted by 195 members of parliament. Tulikuwa tunahitaji 233. Sio watu hawakuwa bungeni, sababu siku hiyo hiyo sheria ilipoanguka kulikuwa na sheria nyingine constitutional ambayo ilipita, ilikuwa inaitwa Freedom of Information Act. Ilipita na hiyo Two thirds majority ile ilikuwa inahitajika bungeni. Watu walifanya tu kutoka nje, kumaanisha hawakuwa na haja ya kuona hicho kipengele cha katiba kikianza kufanya kazi. Lakini tunasema hiki kipengele ni self-actualizing. The law says not more than one third. Parliament has refused to pass a law. The court has given several orders. What is the way forward?
Na ndiposa hapo nataka kuelewa, kwa sababu wewe ndiye mjuzi wa masuala ya sheria, kwa hivyo wewe ndio una uwezo wa kutueleza iwapo bunge limeshindwa kutekeleza hili hitaji la katiba. Huenda kuna wale ambao wanasema hawajaonyesha nia ya kutekeleza hili hitaji la katiba. Je, IEBC inaingilia vipi? Inaweza kushawishi vipi na inaweza kuhakikisha vipi kwamba ni orodha ambao watakataa waseme rudisheni hadi mweke wanawake, au wanaweza kufanya nini?
Sababu wanaweza fanya hivyo, wanaweza fanya hivyo, wanaweza fanya hivyo, wanaweza sema kwa hizi slots 12 hizi za National Assembly, hizo zote zinaweza wekwa wamama, na wanaweza fanya hivyo.
Wanaweza kufanya Kwa hivyo sasa vile ambavyo
Wako na list ile tunaita zebra list. Inakuwa man woman man woman, zebra list. Wanaweza sema tukitaka kujaza hii kipengele ya one third, tuweke hizi slots 12 wamama, wataongeza. Hawatakuwa wamefika one third, lakini hiyo ni njia moja. Njia nyingine ni tufanye vile county assemblies zimefanya, tuchukue wamama wajaze hizi pengo, na hapo ndio IEBC inaingilia, sababu IEBC iko na party list from all political parties, na hii list iko na wamama wa kutosha zile, na unajua kuna ile formula IEBC inatumia kugawa viti za nomination. Kwa hivyo wakifuatilia wale watu wako na watu wengi bungeni, wanaweza sema kama Jubilee ndio iko na watu wengi bungeni, mtachukua viti namba fulani. Kama ODM wako na watu kiasi hii na hizi party zingine, hata independent niliona leo wameenda kotini wakisema pia wapewe nomination slots. Wanaweza fanya hivyo sababu katiba imewapatia hiyo nafasi. Lakini ni kwa nini tumeenda kotini, Bikoma? Tumeenda kotini sababu tunasema zile order tumepata kotini hatuwezi hazina ile tunaita sanctions. Sasa ile order tunataka saa hii ni kudeclare parliament unconstitutional, na hiyo ni sanction, sababu itamaanisha hakuna biashara ya bunge itaendelea kama the court has pronounced that that parliament is not constitutionally complying with the constitution. Ndio sasa tuko kotini tunasema give us an order of mandamus. Tuende kotini tuseme tupeni hii uamuzi ndio hii bunge isiendelee kufanya kazi kinyume cha katiba yetu ya Kenya ambayo inasema bunge isifanye kazi kama haina one third women na one third, I mean, na two thirds men. Senate the same. Na tunajua hiyo ikifanyika tutaona mabadiliko, sababu bunge hakuna mtu anataka kurudi election. Watasema labda watasema wapewe hiyo sheria wapitishe, ndio sasa wapatie ile tunaita legal mandate kwa IEBC, sasa ipeane hao watu,
Na nifanye pia kuelewa jambo lingine, kwa sababu uteuzi unafanywa na vyama vya siasa. Tunajua katika bunge la 11 ndio mjadala uliletwa mara kadhaa, nadhani mara 4 kujadiliwa, lakini bado halikuzaa matunda hilo hitaji. Je, mbona mnashtaki bunge? Mbona hamshtaki vyama vya siasa na ndivyo vinafanya uteuzi?
sababu vyama ni vyama na vyama zinafanya kupeana majina wapi? Kwa IEBC. Uteuzi haifanywi na vyama. Vyama iko na members. Kila chama ina nafasi 20. Every political party has 20 slots for nominations. Assuming wamepata, assuming one political party, let's take Wiper for instance. Tuseme walichukua viti vyote, hiyo nafasi zote zingekuwa zao, sio wao wanateua. Mwenye ako na jukumu ya kuteua ni IEBC, ndio wanafanya gazettement, sababu IEBC isipo gazette mtu kama elected, hauko elected hata kama ulipata kura nyingi. Tuseme leo ulisimama kiti na mimi nikasimama, ukanishinda na niwekwe jina yangu, ile nomination ile itakuwa gazetted, ndio official.
Kwa hivyo sasa, kwa sababu
Nani anafanya gazettement? The duty bearer ni IEBC.
na vile ambavyo sasa wametangaza kwamba kesho itakuwa ni rasmi kwamba majina yote ya wabunge waliochaguliwa na wale ambao wamechaguliwa katika mabunge ya kaunti wote watachapishwa kesho. Kwa hivyo sasa hilo litakuwa vipi? Kwa sababu tayari washatangaza na wametangaza kwamba
Wakichapisha, unajua gazette notice zinatoka kila siku. Koti ikiamua next week wachapishe another addition of 41, watafanya hivyo. Na ndio tunasema tumeenda kotini sababu tunajua the court has power. Na tunaweza pata ile uamuzi Tunaomba koti litupatie. Hata kama hawa wameapishwa, hata kama hiyo gazettement imeisha, bado koti ikisema gazette more, they will gazette more.
Kwa hivyo pia mnataka marekebisho kwa ile orodha ambayo imepeanwa tayari na vyama vya siasa, kwa sababu uteuzi ulikuwa ushafanywa.
Hapana, vyama vimepeana majina yanatosha. We had 67 political parties participating. Kama each of those political parties has given 20 names because they all had 20 slots for nomination. Kama wamepeana hao majina, tuko na watu wangapi wako IEBC kwa list ya political parties? Yametosha. Haturudi kwa chama. Majina yako na yako kwa IEBC. Ukienda kwa portal ya political parties kwa IEBC, utaona list of nomination. Utaona kila chama iko na watu 20, 20, 20. Sababu walikuwa na nafasi 20.
Na kwa hivyo
Lakini wakati IEBC inakuja kupeana hizi viti, inaangalia mko na wabunge wangapi. Nyinyi mliweza kupata watu wangapi Senate, ama mliweza kupata watu wangapi National Assembly. Ndio sasa wanagawa, wanasema Jubilee has more numbers, unapewa more slots.
na bado nitakurudisha nyuma kwa sababu kuna yule atashangaa mbona sasa, kwa sababu shughuli ya uteuzi haijafanyika leo. Shughuli ya uteuzi ilifanyika kitambo na orodha ikapeanwa kwa IEBC. Uchaguzi ulifanyika kitambo na Wakenya wakaamua.
Tulienda kotini
Kwa hivyo mbona tunawasikia sasa? Mbona hamjakuwepo hata katika bunge la 11 tuwasikie mkipinga na kushinikiza yale ambayo yamekuwa yakifanyika?
bunge la 11 tulifanya kazi nao, na nimekueleza tulifanya kazi sisi kama FIDA tulikuwa kwa task force ile iliwekwa tengwa na, kama unakumbuka 2012 there is what we call the advisory opinion ambaye mkuu wa sheria, the Attorney General alipeleka Supreme Court kupeana uamuzi hiki kipengele kinahitaji kianze kufanya kazi lini, with a majority of four, a majority decision and one objection, I mean, we call it one opposite, I can't even explain the legal term. With one, only Willy Mutunga had a different opinion. The rest of Supreme Court said it is progressive for 5 years. Mpaka 2015. 5 years kutoka siku katiba ilipitishwa was 27th August 2010. Kwa hivyo kapeana mpaka 2015. Hiyo kipengele sheria ifanywe, iletwe parliament na ipitishwe. The Attorney General aka constitute tunaita task force. Sisi tulikuwa wanachama wa hiyo task force na a lot of other organizations, na tukatunga sheria ambayo unasikia ikiitwa Duale 1. It was a government bill. Ilipeana formula ya vile hizo nominations zitafanywa, lakini parliament haikupitisha sheria.
Kwa hivyo mnaona suluhu iko mahakamani sasa?
Sasa wacha nikumalizie, Bikome. 2015 ikakuja ikapika. Wakarudi tena mbunge wakasema sasa miaka imeisha, tufanye nini? Under their own standing orders wakajipatia one year. Ikakuja ikapita lini? 2016. 2016 kabla ya tarehe 27 tulikuwa na hiyo bill parliament, na sisi tulikuwa nyuma ya hiyo bill ya Duale 1. Hata kulikuwa bill tatu na moja Senate. Kulikuwa Duale 1 bill, Duale 2 bill na ile ilienda Senate ya Judy Sijeni na ya Chepkonga. Zote zikakuja zikaangulia patupu. So sio ati tulikaa kuna kazi tulifanya, tukarudi kotini ndio tukapata uamuzi wa Judge Mativo ambayo imepelewa mwaka huu mwezi Machi. Mativo akapeana siku 60, 60 days. Akaambia bunge mko na siku 60 ya kufanya nini? Ya kuleta hiyo sheria na mmalize, ndio tumalize hii kabla ya uchaguzi.
Naam.
Vile walifanya, walivunja bunge na wakaenda siasa. Hakuna kazi ilifanywa. Na ukiuliza unaambiwa, oh, unajua sasa kila mtu anaenda kuomba kiti, hakuna watu, hatutapata quorum. Kwa hivyo tukasema sababu wameenda kupiga nino na hakuna, there's no need of beating an empty drum. Kama hakuna watu parliament, hakuna watu. Sasa wamerudi. Siasa zimeisha, wamepigiwa kura, wengine walikuwa, wengine ni wapya. Wengine wanaelewa ile kazi tulifanya, wengine labda watahitaji kuelimishwa. Lakini kazi tumefanya, ukienda ufanye an audit za zile kesi zote zimefanywa kotini za hii 2/3 ni mingi sana.
Kwa hivyo sasa tunapomalizia, hili litaathiri vyovyote vile kuapishwa kwa bunge la 12 juma lijalo? Kutakuwa na athari zozote?
Hata likiapishwa bila kujaza hizo pengo itakuwa unconstitutionally constituted.
Tuseme itakuwa imekiuka sheria zetu za katiba. Na ndio tumeenda tumesema kama wataapishwa basi koti wapatie nafasi na with a time limit wapitishe hiyo sheria. Ndio ikue, sababu bila hiyo 1/3 hakuna, how do I say, there is no other way. The constitution is being breached.
Naam, kwa ufupi sana kwa sababu tunafunga. Unajua uamuzi wa mahakama ni kitu kimoja na utekelezaji ni kitu kingine, kwa sababu mara kadhaa, mara nne hivi wameletewa huu mjadala bungeni na umekosa kupita. Mahakama iamue kwamba lazima mpitishe hii sheria na wakose kupitisha, itakuwaje?
Ivunjwe bunge, kila mtu arudi nyumbani. It will be unconstitutional. Kama bunge imekiuka sheria, imekiuka sheria. Ikikiuka sheria na ikipewa nafasi ya kupitisha sheria na ikatae kupitisha sheria, tusizojaza hizo pengo, bado itakuwa imevunja sheria. Na tumevunja sheria kwa mwaka mzima. Tangu 2015 walijipatia extension ya 1 year. 2016 sheria hiyo extension ilikwisha. Saa hii we are in violation of the law, the constitution. Na kama tunaendelea kuvunja sheria, ndio tunaomba koti iseme basi kama hamtapitisha hii sheria muende nyumbani.
Aya.
Koti iko na hiyo uwezo and the law is there and that is why we are in court.
Josephine, shukran sana.
Asante.
Josephine Wambua Mong'are ni wakili ambaye ni mwanachama wa muungano wa mawakili wanawake nchini, mwenyekiti.
Na mwenyekiti.
Shukran sana Fida.
Asante.
Shukran sana. Tutazidi kufuatilia hii kesi. Wengi wanaomba labda bunge lisivunjwe. Tunatumai kwamba wataweza kutimiza hitaji hili la katiba. Shukran sana.
Hata sisi tunataka waendelee, waende wapitishe hiyo sheria, wapatie IEBC namna tupate hiyo viti zimejazwa.
Naam. Naam,
Labda utaingia bungeni kama uko kwa chama.
hayo ni maombi mazuri.
Kama uko kwa chama.
Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuandamana nasi tangu tulipoanza matangazo haya mwendo wa saa 12, lakini tulianza matangazo kwa lugha ya Kiswahili mwendo wa asubuhi, mwendo wa saa 5. Tukutane tena kesho Mungu akitujalia, tukiangazia mengi zaidi kuhusu yale ambayo yanaendelea nchini. Kuna hii kesi ambayo inahusiana na uwakilishi sawa wa jinsia, kuna kesi nyingine ambayo inahusiana na uchaguzi ambao unahusu kinyang'anyiro cha urais. Yote tutakuwa tukiyafuatilia kwenye kivumbi cha mwaka 2017 na kukuletea matukio pindi yanapotukia. Jina langu ni Zubeida Koome. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya sina la ziada. Nasema shukrani za dhati. Mtangazaji kwa lugha ya ishara amekuwa ni William Sila. Uwe na usiku mwema. Kwa heri.